Kitabu cha Wakorintho wa kwanza kifungu cha 11. Hapo kuna mafunzo maalum kwa ajili ya ibada ya leo. Kuna mafunzo maalum kwa ajili ya ibada ya leo. Na ningependa Mungu atuongoze tusemezane kwa pamoja ili tufikie kubarikiwa. Asifiwe Yesu Kristo. Na funzo hilo limeangazia sana kwa ajili ya the Holy Communion. Hii meza ambayo ni takatifu. Kwa hivyo for the sake of context, let me read 1 Corinthians chapter 11 verse 17. Lakini katika kuagiza haya siwasifu, ya kwamba mnakusanyika sio kwa faida bali kwa hasara. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki. Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, ili waliokubaliwa wawe dhahiri kwenu. Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake katika kule kula, hata huyu ana njaa na huyu amelewa. Je, hamna nyumba za kulia na za kunywea? Au mnalidharau kanisa la Mungu na kuwataharisha hao wasio na kitu? Niwaambieni, niwasifu? La, si wasifu kwa ajili ya hayo. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe na akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila aulaye mkate huu na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Kwa maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hivyo, ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojaneni. Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu. Na hayo yaliyosalia ni japo nitayatengeneza. May the Lord bless his word today. Asifiwe Yesu Kristo. Praise the Lord. Amen. Sababu kubwa ningependa tuongee hasa ni verse 28. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Once again, lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule ule mkate na kukinywa kikombe. Na namba verse 29, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutokuupambanua ule mwili. Now, kawaida yetu ya AIC, tukisoma verse 28, tunaelewa eti kuwa kujihoji mwenyewe ni kuangalia kama ndani yako kuna dhambi, ni kuangalia kama ndani yako kuna chochote ambacho hakimpendezi Mungu. Lakini shida kubwa ya tafsiri kama hiyo ni kuwa tafsiri hiyo haichukui mandhari yote ya neno. Kizungu tunasema haizingatii the context of the word. You see, tumewalaumu watu wa Jehovah Witnesses eti kuwa wana tabia ya kuchukua mistari mistari nusu nusu ili waeleze watakayo, ili wafunze watakavyo. Kwa hivyo wanakatakata tu mistari ili waseme watakavyo, na of course Ukikatakata mstari utaweza kusema utakavyo. For instance, katika Biblia kuna mtu alifunua Biblia, huu ni mzaha tu, alifunua Biblia na akasoma pali Yesu alisema, utakacho kufanya enda ukafanye kwa haraka. Hapa ni Yesu akiongea na Judas Iscariot. Utakacho kufanya hebu enda ukafanye na haraka. Akachukua hiyo akasema, kweli Mungu ameongea, hebu niamini ameongea. Alafu kufungua tena kwa mzaha akaangukia pale, the Bible says Judas Iscariot akajinyonga. Kwa hivyo kuelewa kwake inaambiwa akajinyonge kwa haraka na akakwazika katika hilo jambo. You don't take the word of God as simple as you want to take it. You just take one verse na unakimbia nayo. Are we together? Na palikuwa na mzaha mwingine. The Bible says grace and mercy be with you from the Lord. Kwa hivyo kuna ndugu alielewa kumbe nimeambiwa nikaongee na Grace tufanye uchumba. Kwa hivyo akasomea Grace, grace and mercy be with you. Just take one verse and run with it. Even though watu wa Jehovah Witness hufanya hivyo, na wengi katika hiyo shule ya kiroho, wale wengine wengi Pentecostals hufanya hivyo maana hawajapitia shule. Even we ourselves can also have the same habit. When the Bible says go ukajihoji, examine yourself, even though it makes sense ujihoji kuhusu dhambi ambayo labda iko ndani yako, but the better description can come from understanding the whole context. Are we together? And not just the literary, from the word literature, literary context, yani chapter 11, asa also historical context. Yani nyakati hizo ziliandikiwa kulikuwa aje? Kama vile tumesoma, which is very simple. Shida kubwa from chapter verse 11 ilikuwa kuwa wanapokuja wakikutana, they used to have something called a love feast. Wangekutana, maana labda mkutano ulikuwa wa siku mzima. Wanakutana ili wale kwa pamoja, na wakila kwa pamoja wakisemezana neno, kisha baadaye wanakuwa na the Holy Communion. Unfortunately, ingawa watu wamekuja na chakula, huenda kuwa watu walikuwa wanakuja wakijijua. Mtu na familia yake wanajibebea chapati zao, wanajibebea sijui chai yao, na wale wengine ambao hawana familia na labda hawana utajiri wanakuja bila kitu. Na kwa sababu nyakati hii palikuwa na wengi watumwa ambao hawajaajiriwa, ni watumwa na hawana chao wenyewe, na walipenda kuokoka. Wengi walikuja katika hizo ibada, na wenzao wakila wao wanakaa njaa. Kwa hivyo wenzao wanakula, hata wenzao kula wanakunywa. Ndio maana the Bible says this, kwa upande mmoja kuna wale wanaonjaa na kwa upande ule mwingine kuna wale ambao already washalewa. Angalia verse 21, verse 20. Basi mkutanikapo pamoja, haiwezekani kula chakula cha Bwana, kwa maana kila mmoja hutangulia kutoa chakula chake mwenyewe katika kule kula. Hata huyu ana njaa na huyo mwingine amefanya nini? Amelewa. Kwa hivyo katika haya yote Paulo akahisi kuna jambo ambalo halipendezi, maana baada ya kulewa na wengine kushiba na wengine kuwa na njaa, wanakuwa na the Holy Communion. Unapata jambo hilo halimfurahishi Paulo, maana kupale kuna jambo, kuna dhana la dharau, kuna kudharauliana, wanadharau. Ndiposa basi Paulo akawaambia alivyopata kutoka kwa Bwana Yesu Kristo. Praise the Lord. Angalia verse 23, kwa maana nilipokea kwa Bwana hayo ambayo nimewasomea. Akatoa ule mkate, akasema asante, akaumega, wakala wote. Akatoa kikombe, na vivyo hivyo wakanywa wote. Praise the Lord. Lakini kwa sababu kuna kule kutangulia wengine kula na wengine kunywa, wengine kushiba na wengine kulewa, hata na wengine kuwa na njaa, maana hawana namna. Paulo anasema basi kila aulaye ule mkate na kukinywa kile kikombe, verse 27, kwa njia isiyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. So understanding that context from beginning to end is what is important, ili tuelewe what does the Bible mean To examine yourself. Are we together? In fact, kwa conclusion, Paul says this in verse 33. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojaneni. Wait for one another. Mtu akiwa na njaa, ale nyumbani kwake, ili msipate kukutanika kwa hukumu. Na hayo niliyoasalia ni japo nitayatengeneza. Kwa hivyo mwishowe Paulo anasema afadhali basi kutokula, ili mngojane msherekee ile Holy Communion, na kama kuna watu wana njaa, ili wasikuje kutushow ama kutufilisha, wakakulie nyumbani. Asa, praise the Lord. Praise the Lord once again. So what did Paul mean akisema verse 28, kila mtu ajihoji? The best way to understand verse 38 ni 28 ni kuangalia tena verse 31, lakini kila mtu ajipambanue. Kwa hivyo kujihoji ni kujipambanua pia. Jipambanue, judge yourself. And what are you judging yourself about? Look at verse 22. This is what you are judging yourself. 22 says, je, hamna nyumba za kulia na kunywea? Alafu listen, au mnalidharau kanisa la Mungu? Au mnawatahayarisha hao wasio na kitu? Kwa hivyo when we come together to examine yourself, ni kuangalia kama katika kule kukutana kwenu kuna vile umejitenganisha ama kujibagua na Wakristo wengine, hasa kwa mfumo huu kulingana na wale walio matajiri na wale walio hoi, wale walio na chakula na wale walio na njaa. Swali hili la kulihoji si kuuliza kama kuna mmoja ambaye ana dhambi, maana kumbuka wote, the Bible says all have sinned, isn't it? And fallen short of the glory of what? Of God. Zaidi ya hayo, hata tukiokoka, the Bible says if you say you have no sin, you deceive yourself, and the love of God is not with you, and the light of God is not with you, and the truth of God is not with you. In fact, many people forget, in the final supper between Jesus and his disciples, alishare the Holy Communion with one Judas Iscariot, akashare Holy Communion with one Peter ambaye alimkana, isn't it? Na alishare the same communion na watu ambao walitawanyika na wakamwacha. Kwa hivyo tunapoambiwa kujihoji, ni vizuri Mungu ndugu ujirudi katika dhambi zako. But swali ambalo liko hapa ni kama tujihoji kama tumetahayarisha Wakristo wenzetu, kama tumewadharau Wakristo wenzetu, kama tumewapuuza Wakristo wenzetu. Ni huo uhusiano wa ndugu na ndugu ulio shida. Huo uhusiano wa ndugu na ndugu ulio shida. In fact, the Bible says ukikaribia bila kupambanua ule mwili, utakuwa umejichukulia hatia kwa Bwana. Of course, fortunately for us, so that we can share the Holy Communion, we don't have love feasts ambazo labda huenda kuwa ni njia ya kuwadunisha ndugu zetu, ya kuwadharau ndugu zetu, lakini jambo la dharau bado lingali katika kanisa letu wakati huu. By the way, it is true. Maana katika makanisa mengi kuna kule kujitenganisha na kule kubagua kati ya Wakristo. Hata wacha na makanisa, hata katika denominations. Maana njia moja ya kupambanua ambayo iko hadharani ni wale ndugu zetu ambao wanasema wameokoka, wale ambao wamesema wamepokea Roho, ambao pamoja nasi pia tulipokea, ambao wanaongea na ndimi ambazo bado sisi bado huongea nazo, ambao labda husema ndio wamekaribia Roho ama wamebatizwa la pili, ingawa hata nasi pia tuliyapata. Hao ndugu wana tabia ya kujiinua kusema wana Roho, na wanasema AIC na makanisa yale mengine ya dini hayana Roho, ambapo ni upumbavu, maana hata na wao ni makanisa ya dini. Maana hauwezi kuwa na ibada unless wewe uko na dini. Na dini ndio hiyo tu, movement, religious faith. Kwa hivyo kuna kule kujiinua, na tabia hiyo ni mbaya ndugu zangu. Maana unakaribia the Holy Communion na mtu ambaye ulidharau ukasema hana Roho Mtakatifu.
Ndugu ambaye ulisema hana kujazwa na Roho, hana karama za Roho, lakini wewe umejiinua ukajiona wewe ni afadhali kwa hilo kumliko yeye. Kwa njia hiyo basi ni kama kusema huyu hakustahili kusamehewa na Yesu, huyu hastahili katika mwili wa Yesu, na huyu hastahili kufunikwa kwa damu ya Yesu, maana umejitenga na huyo ndugu. Hiyo ni njia moja. Na uomba katika jina la Yesu Kristo, katika kule kujibeba ati kuwa umeokoka, na kuomba usijitenge na ndugu wale wengine umewadharau kwa kuwatazama na kusema hawana roho. Na si hivyo tu, hata kuna kutenganisha ndugu au kubagua katika ndugu katika njia za kifamilia. Nimeenda makanisa fulani fulani nikafanya kazi huko, ukapata kanisa hilo limejaa familia mbili au tatu kubwa kubwa. Hivyo kwa mfano AIC Mukalala kuna Mbaa Londokwe, alafu kuna Mbaa Muzingo. Na unapata hao Mbaa Muzingo ni wengi na Mbaa Londokwe ni wengi. Lakini hapa kuna watu chipukizi katika nyumba ndogo ndogo ambao wanadharauliwa maana hawajatoka katika familia kubwa. Na tunakutania hapa na tunawadharau na kusema hawastahili kutumikia Bwana katika hili kanisa. Utatambua siku za uchaguzi hayo makanisa unapata kunafanyika na campaign, sio kanisani, kule nyumbani. Hata mpaka watu ambao wanaabudu madhehebu mengine wanaambiwa mkuje tupige kura ili wazee wetu na kina mama wetu wafanye nini? Wachaguliwe. Lakini tule tu familia tudogo tudogo hapo tunadharauliwa na kunakataa kuchaguliwa mtu. Ni sawa na kusema hawastahili mbele ya Bwana. Ni sawa na kusema si kama walioshwa kwa damu. Maana kama walioshwa basi wanafaa kupata nafasi sawa na kila mtu ya kumtumikia Yesu Kristo. Lakini maneno yetu, maongezi yetu na tabia yetu inawadunisha hao ambao tunawaona kwa njia moja au nyingine hawastahili. Hivyo ni kama kusema hamko mwili mmoja na wao. Tabia hiyo ya kudharau Wakristo, kuwatahayarisha, nimeona tena makanisa ya kule. Sasa uzuri wa town kuna maendeleo kadha wa kadha nimeona, lakini kule nilikotoka tabia kubwa ya huko ni kuwa walio na pesa ndio pekee hupindua harusi zao, walio marafiki ndio pekee hupindua harusi zao. Kwa hivyo mara nyingi utaona wale pekee ambao walipindua harusi ndio wanafanya wazee wa kanisa, ilhali kuna wazee wengi ambao hawakuwa na uweza na hawakuwa na marafiki wa kupindua harusi zao. Kwa hivyo kwa njia hiyo, hata kama wana hekima, hata kama wana ujuzi, wanakataa kufikiriwa, kuchukuliwa kama wazee wa kanisa. Sasa shida ukuja kwa sababu ndoa hizi na harusi hizi tumezifanya za gharama kubwa. Unapata kwa njia hiyo, kwanza hapo ndio kuna lawama kubwa AIC. Kwa njia hiyo tumewaondoa mbali wale ambao hawana uweza. Tumewatupilia mbali wale ambao hawana uweza. Na tena nawasikilia wanaume huruma, maana hata mwanamke akiolewa kwa giza, maana inaitwa kwa giza, tunamsema tumregeshe mwana tu ni mwanamke, lakini mwanaume anakaa tu hapo. Na tunasema hayuko katika mwili wa Yesu Kristo, ilhali aliokoka. Kuna pastor alikuja hapa akauliza, hata wasipopindua harusi na Yesu aje, wataingia mbinguni? Watu wakasema ndio. Kwa sababu gani? Wameokoka. Praise the Lord. AIC inashikilia haya mambo ya watu sana, ilhali hata Mungu hashikilii. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeweka Kikamba tunasema ngilo ya harusi ya pesa nyingi sana. Nilikuwa AIC kanisa fulani niliko kule, nikaona nikiingia door to door, nilikuwa nimefikiria mzee ambaye yuko na kijana yuko na miaka 34. Kijana huyu kwanza alifanya harusi juzi juzi. Nilikuwa nikiamini huyu mzee kuwa he is in fellowship. Lakini nilipomuuliza wewe mwambani, akasema hapana. Tangu lini? Kadhani kwa labda aliiba pesa ama akaweka kwa mwanamke. Lakini si hivyo. Alikuwa mwalimu wa Sunday, lakini mambo ya mwamba ikaisha alipooa na kibindu. Alipoolewa yule mama, baada ya kuolewa miezi mmoja ya kuangalia, miezi miwili ya kutazama, akatungwa mwambani. Lakini jamaa for 35 years amekuwa out of fellowship.
Kwa sababu tumeweka ile lango, lazima uwe umealula harusi, umepindua harusi. Alafu tena hiyo harusi inafanywa ya pesa nyingi, lazima uwe na pesa au uwe na nini? Au uwe na marafiki. Kwa hivyo, kwa hiyo I think in AIC tunafanya dhambi. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni dhambi. Uzuri wa town ni hii, watu hawaangalii hizo vitu. Tena hawaangalii sana. Na kwa njia moja naona ni vizuri. Ndugu zanguni, huku kudharauliana, huku kupuuzana, huku kupingana kule familiani kwenu. Mimi ndio first daughter in law, wewe umekuja juzi juzi, ndio kunatuzuia tusikaribie Holy Communion. Na sio dhambi. Dhambi zote ni mbaya. Na kama hapo kuna mtu ambaye hana dhambi, hakuna. Lakini kule kudharau ndugu na dada ambao tumekaribia Yesu, tuliokolewa kwa neema, mbona tunawekeana sheria hizi na kuzuiana tusimtumikie Mungu? Kwa hivyo jambo lolote umeliinua la kumpuuza mwenzio, asiweze kuwa anaweza kukaribia Holy Communion sababu ya kipimo chako wewe mwenyewe. Hiyo ndio inaitwa kutahayarisha ndugu yako. Praise the Lord. Hivyo swali langu ni hili. Mtazame ndugu yako, hebu muangalie vizuri. Najua hapa Abedi yuko peke yake. Angalia Bwana Philip. How are you, Pastor Rachel? I'm looking at you. Look at your neighbor. Stop looking at me now. Look at your neighbor. Hallelujah. Wacha huyo jirani yako. Fikiria yule jirani mwingine kule nyuma ambaye hamuongeleshani. Maana nyinyi wawili ni kwa neema mko hapa. Hallelujah. Ni kwa nini? Basi mbona tunawekeana vikwazo ya sheria kama ni kwa neema? Hicho ndio maambiwa basi jihoji. Maana usipojihoji kwa kumdharau ndugu ambaye ameneemishwa kama wewe, the Bible says wengine wamekuwa wagonjwa, hata wengine wamelala. Na si ati wataenda jehanamu, lakini onyo hilo la ugonjwa na kulala huko, maana ni kufa, ni pigo kutoka kwa Mungu. Iwe funzo kwa waliobaki. Kama kuna sababu ambayo inafanya usikaribie Holy Communion, ni huo utengano unaopalilia, unaolimia kati yako na yeyote mwingine katika kanisa hili. Na naomba leo katika jina la Yesu Kristo, hizo vitu zinatuharibu na zinaharibu mwili wa Yesu katika kanisa hili. Haleluya. Amen. Kwa hivyo hebu jihoji kwanza, hebu anza kujihoji. Nani huyo ambao mnapingana sana hivyo? Ambaye tena ni mshirika wa Yesu Kristo, hata kama labda si hapa, kanisa lingine. Ni vizuri kuelewa maneno yako yameleta uadui na uhasama. Elewa tabia zako zimeleta uadui na uhasama. Na uangalie kama katika upande wako wewe, kosa limetoka kwako. Maana kama ni hivyo, hakuna pahali neno la Mungu limetuambia tusikaribie neno Holy Communion. Ni kwanza ukimbie mkapatane na ndugu yako ili tuje to share the Holy Communion. The Bible says if you come to the Lord with a gift and you remember you have something with your brother or sister, leave the gift at the altar, go look for your brother. Hujaambiwa don't, hujaambiwa go back with your gift. No. Ambiwa put the gift at the altar. Neni mkapatane, and then you come and offer your gift. That is the same way with the Holy Communion. Na Mungu aturehemu. Hallelujah. Sa.